Zaidi.
Naitwa Hemedi Sudi Mwitu.
Hemedi.
Yeah.
Hemedi, sasa huyu kuku 28,000 28,000 za Tanzania.
28 la Tanzania.
Mtazamaji, unaposikia Mpeta ni eneo moja maarufu sana kwa mnada. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara hapa wanaenda huko kuchukua mzigo, kuku hawa wanaletwa hapa, na hapa ndo kitovu cha biashara wa kuku katika manispaa ya Kigoma Ujiji.
Ujiji.
Mpeta inapatikana huko Uvinza, wilayani Uvinza.
Mkoa wa Kigoma.
Sasa kule huyu wewe unamnunua kwa bei gani?
Huyu hapa unaweza kumnunua almost 18,000, 19 hadi 20, nategemea na siku hiyo soko litakuwaje.
Hapo bado usafiri na nini
Usafiri kila kuku ni shilingi 500, ushuru pia ni shilingi 500 kwa kila kuku.
pale kwenye mnada?
Kutoka mnadani mpaka kufika hapa mjini. Hiyo ni nje ya usafiri wangu mimi. Kuku mmoja tunamsafirisha kwa shilingi 500, ushuru tunalipia shilingi 500 kila kuku. Yaani jumla kwa shilingi 1000 mpaka kuku anafika mjini. Kwa kusimamia hapo pamoja na ushuru inakuwa 19,000.
Kwa 19. Kwa faida yako tunaweza kusema kama 8,000 hivi.
8,000 inategemea pia bado kuna ushuru wa hapa, na kuna bado kuna vyakula kwa sababu kuku pia wakifika hapa tunawanunulia chakula pia, kuna maji. Kwa hiyo gharama pia zinakuwa bado ziko juu sana. Unakuta almost mimi kwa naweza kaniachia shilingi 4,000 mpaka mimi nakuja kumuuza, ila nabaki na mimi na 3,000.
Hapa TRA hawapo?
Hapa TRA bwana sijai kuwaona, ila naonaga tu watoza ushuru.
Sawa sawa. Sasa kwa biashara hii ya kuku sasa hivi soko likoje kwa upande wako? Maana naona una makuku makubwa makubwa tu.
Na madude alhamdulillah sio mbaya, tofauti na mwanzo.
Shika maiki kwanza nigeuze mkono. Maana naona nimechoka kabisa yani.
Limekuchosha.
Yaani ni
Kutosha. Nazo zingine kubwa kuliko hizo.
ziko kwenye banda pale.
Kwenye banda ya ofisi ile pale.
Okay. Hatari sana.
Start.
Huyu kama anaenda ukweni si ndio penyewe?
Ndo mahala pake. Ukwenda ukweni wanakupokea bila shida.
Watu wanachangamkia.
Kabisa. Uhakika bosi wangu.
Wanakuja.
Sio mbaya, inategemea na siku zenyewe kwa sababu ukiangalia kama mwisho wa mwezi kidogo ndo panachangamka. Ila katikati ya mwezi na mwanzo wa mwezi pia panakuwa pagumu kwa upande wa biashara yetu.
Okay.